Hujambo mtazamaji wa Azam TV, karibu katika Mshike Mshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango nitakaye kuwa nawe kwa takriban dakika 30 na kusihi uwe nami hadi tamati. Tamasha la Samakiba lenye kauli mbiu ya Nifuate 2023 upendo wa Zambarau limefanyika uwanja wa Azam Complex Chamazi likiwa na lengo la kuchangisha fedha kwa ajili ya matibabu ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, yani watoto njiti. Tamasha hilo limenogeshwa na mchezo wa kirafiki kati ya timu ya nahodha wa Tanzania Mbwana Samatta maarufu Timu Samatta na timu ya mwanamuziki mashuhuri nchini Alikiba maarufu Timu Kiba. Katika mchezo huo timu Samatta imepata ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya timu Kiba, ambapo magoli ya timu Samatta yamefungwa na John Bocco na Abdul Selemani Sopu aliyefunga mabao matatu, yani hat-trick. Kwa upande wa timu Kiba magoli yamefungwa na Ayubu Lianga na msanii wa Bongo Flava Mario. Mgeni rasmi wa tamasha hilo, Rais mstaafu wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amewapongeza Mbwana Samatta na Alikiba kwa kurudisha kwa jamii.
Nilifurahi sana. Najua matamasha yamekuwa yanaendelea, lakini sikuwahi kupata bahati ya kualikwa. Nilikuwa naona wivu. Lakini naona safari hii na mimi nimekumbukwa, nimefurahi sana. Lakini kilichonifurahisha ni ile kwamba ni makusudio yenyewe. Makusudio yenyewe ni kuchangia programu anazoendesha huyu bi mdogo hapa Doris Mollel kwa ajili ya kuendeleza kuwahudumia watoto waliozaliwa kabla ya wakati. Wakati mwingine neno njiti kidogo pia halipendezi pendezi sana. Ni kama mzaliwa kabla ya wakati tu. Maana hata kwa Kiingereza ni preterm. Preterm babies. Yani wanasema kabla ya wakati. Sisi ndio tumesema njiti. Inampunguzia kidogo uzito. Lakini nashukuru kwamba Samatta na Ali Kiba wameanzisha hii organization hii, utaratibu huu kila mwaka wanatafuta misaada huku na kule, ili kuwawezesha Doris Mollel na serikali iweze kuhudumia wale watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati wao. Na kwa hiyo ni jambo zuri, kwanza ni jambo, lakini kubwa zaidi burudani. Na sisi wengine leo tumepata nafasi ya kuja outing. Tumepata nafasi ya kutoka, tumekuja kuangalia mchezo ambao tunaupenda sana, mchezo wa mpira wa miguu.
Wakati huo rais mstaafu wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amekabidhi kombe kwa timu Samatta ambao wameibuka washindi dhidi ya timu Kiba.
Uongozi wa timu Samatta, tafadhali twendeni na muda jamani.
Abdallah Haji Shebu Ninja, Endo Vincent naye anakwenda, Ibrahim Ajibu Migomba kwenda kuvalishwa medali
Nilikuwa naomba shangwe kipindi hicho, yule ambaye anahusika na kombe
kiasalimiana na mkuu
kupiga picha nyingine.
kombe zuri, kombe zuri.
Timu Samatta, tafadhali sana tusogee mbele.
Tabasamu limeonekana kwa wote, onekana upendo wa zambarau mbele ya kombe na mgeni rasmi pamoja na wadau mbalimbali ambao wamechangia kwa namna moja wapata kombe timu Samatta.
Kamanda wa kamati DJ Faika, here we go mzee.
Kinara wa Yanga Fiston Kalala Mayele amerejea nchini leo mchana akitokea kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kupokewa na familia yake uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Mayele baada ya kuwasili uwanja wa ndege amekutana na aliyekuwa kocha wake Mohamed Nabi ambaye ameondoka nchini baada ya kumalizana rasmi na wananchi. Nyota huyo anayetisha kwa sasa barani Afrika kupitia ukurasa wake wa Instagram amechapisha picha akiwa na kocha Mohamed Nabi maarufu Profesa Nabi huku akimtakia safari njema. Wakati huo huo kukiwa na tetesi za Fiston Mayele kuondoka Yanga, mashabiki wa timu hiyo hawana wasiwasi kuhusu usajili, wakiitamba kwamba uongozi wao upo makini na kama ikitokea baadhi ya wachezaji wataondoka basi watasajiliwa wachezaji wa uhakika.
Kaona ni bora katafute changamoto sehemu nyingine, nchi nyingine, lakini hakuondoka vibaya, kaondoka vizuri. Tulitaka tumuongezee mshahara, ila yeye mwenyewe ameomba, naomba niondoke nikatafute changamoto sehemu nyingine. Sio peke yake tu, hata ikija kwa Mayele, wa timu nyingi zinamtaka, ataondoka. Lakini sisi tunachoshukuru, wamepambana, wamepambania Yanga, tumefika sehemu ambapo tulikuwa tunahitaji kufika, ndo tumefurahi hivyo.
Hao wachezaji tetesi zilizokuwepo, sijui nani anaondoka, sijui nani anaondoka.
Mimi naona sawa tu, lakini yote kwa yote na waamini viongozi wangu na wakubali viongozi wangu. Kwa sababu unajua mtu kama engineer sina mashaka naye kabisa. Najua ataondoka mtu fulani lakini atuletea mtu sahihi zaidi hata huyo anayeondoka. Kwa sababu kama tulikuwa tumjui Mayele, tulikuwa tumjui akina Nabi lakini katuletea. Kwa hiyo hata sasa hivi Nabi kaondoka, anaweza kaondoka Mayele na tukaletewa mtu mwingine zaidi kabisa.
Kuhusu usajili, Yanga kuhusu usajili hawana wasiwasi. Kwa sababu Yanga wana watu maprofessional wa kutafuta wachezaji ambao wenye vipaji ambao wakuja kuivusha Yanga. Kwa hiyo kuhusu usajili sisi wote macho yetu kwa viongozi na mzee mwenyewe yule Kaibu Elas Ilali na engineer. Wale ndio nguzo yetu na wale ndio watajua wamuache nani wamchukue nani ili mambo yaendelee kama yalivyokuwa au yaendelee zaidi ya yale yalipokuwa sasa hivi. Kwa hiyo kuhusu usajili mimi sina wasiwasi kwa sababu Yanga ni brand kubwa na Yanga ina watu na watu wenyewe ndio sisi pamoja na wanachama na mashabiki wake.
Klabu ya Simba kabla ya kuanza kutangaza usajili wa wachezaji wapya kuelekea msimu ujao imeendelea kusafisha kikosi chake ambapo leo imetangaza kuachana na kiungo wa ukabaji Victor Patrick Akpan pamoja na mlinzi wa kati Mohamed Ouattara Momo. Victor Akpan ambaye amehudumu kwa mwaka mmoja alikuwa anacheza kwa mkopo Ihefu Sports Club, wakati Ouattara yeye alikuwepo ndani ya kikosi cha Simba ingawa hakuwa na nafasi katika kikosi cha kwanza. Wakati panga likiendelea kupita Msimbazi, mashabiki wa timu hiyo wanasemaje kuhusu usajili na wanatamani ni maeneo gani hasa yaweze kuboreshwa? Na tukawatazame sasa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wanasemaje kuhusiana na hilo.
Yote kwanza mpaka sasa hivi nasikia tu kwamba tumechukua mchezaji gani, mchezaji gani, mchezaji gani, tunataka tuwaone. Mbona na tutawaona kwenye AFCON Mola itaichezwa mwezi wa 10, ile Super nini, Super Cup, pale ndo tutajua wachezaji hawa wanatufaa ama hatufai. Umeona? Lakini viongozi wenyewe washasema safari hii wanataka turudishe makombe yote, maana tuingie mpaka fainali kwenye kombe la nini, klabu bingwa ya Afrika, na tukiingia kwenye kombe la chini tunaingia mpaka fainali na tunaleta kikombe.
Simba swala la mastreka mimi naona hamna tatizo la striker kwa sababu mastreka pale watu siona kama sio timu ina magoli mengi. Draw ndio imetuonyesha sisi, sio kuhusu magoli. Magoli ni mengi na wachezaji wanafunga vile vile. Ila Simba pale urekebisho labda pale ndani ya midfield, umeona bwana, urekebisho labda ndani ya beki, umeona bwana, namba 6, yani katika nafasi hizo tatu tunatakiwa midfield, beki basi. Lakini kwa kuhusu mastreka pale wapo wengi. Wengi wanafunga kwa sababu Chama anafunga, Baleke anafunga, Moses Phiri anafunga, Saido anafunga. Yaani kwa swala la striker ni Simba haina tatizo lolote. Simba ndio bahati tu kwa sababu lakini Simba ina magoli mengi na ina uwezo mkubwa tu. Yaani bali kwa striker labda tu wenyewe wasema, lakini kwa swala la striker hamna tatizo lolote bali.
Kikubwa ni uongozi wenyewe ndo anatambua, ila anatakiwa atafute wachezaji wenye quality mkubwa kwa sababu tumefeli misimu miwili mfululizo kutokana na wachezaji ambao tulikopo nao viwango vyao vimekuwa vidogo na vichache. Tufurahishi kama Samadogo ni mchezaji ambaye wa kawaida ambaye tumemsajili, mchezaji ambaye amekaa nje karibia msimu mzima, lakini pia Simba tulimchukua. Kwa hiyo tusifanye makosa yale ambayo tumeyafanya misimu miwili. Tunatakiwa tutafute wachezaji wenye quality mkubwa ambao tunaamini wakija pale Simba watafanya kazi na kufika pale ambapo sisi Simba kama Simba tunapohitaji.
Ni wapewe vijana pale wachukua nafasi ili Simba ipande kama kawaida kama ilivyokuwa kina Miquissone. Naona sasa hivi Simba miaka miwili kutokana kuang'ang'ania majina, sasa hivi hatuchezi kwa majina. Sasa hivi tutafuta vijana ambao wenye changamoto kupeleke mpira mbele. Ndio tatizo la Simba liko hapa na viongozi wanalijua, lakini ndani ya uongozi wenyewe kwa wenyewe bado hawakai vizuri kuwekana vizuri. Huyu ukimuuliza anakuambia hili, huyu ukimuuliza anakuambia. Hata utizama hata kwenye jezi, utoaji wa jezi wa mwaka huu tofauti na miaka mingine. Yeye inaonekana kwenye uongozi una matatizo katika swala la jezi, mpaka inanyima hata wapenzi ule wanatakiwa kupata jezi, hawapati jezi kwa wakati unaotakiwa. Hilo swala nalo ni gumu.
Klabu ya KMC kupitia kwa ofisa habari wake Christina Mwagala imethibitisha kuwa na mazungumzo na kuongeza mkataba mpya na kocha wa timu hiyo Jamhuri Kiwelo Julio ambaye ameinusuru timu hiyo kubaki ligi kuu ya NBC msimu ujao.
Pia tangu awali mkurugenzi wetu mama yetu Bi Hanifa Suleiman Hamza alishaweka mikakati ya kwamba msimu wa 2023-2024 KMC tutakwenda nchi ya ahadi ambayo kila mmoja anatamani au kila mmoja hivi sasa ana shauku ya kufika. Na kwa maana ya upande wa benchi la ufundi ni kwamba tumemaliza Na kocha Jamhuri Kihwelo Julio kama ambavyo mkataba wake ulivyokuwa tumezungumza naye awali wakati anakabidhiwa zile mechi 4, na tulikuwa nia yetu ya awali ilikuwa ni kwamba tumpe mkataba wa mwaka mzima, lakini yeye akasema hapana, tubakize kwanza timu na baada ya hapo tutaendelea na mazungumzo. Kwa hiyo ligi imeshamalizika na timu imeshabakia kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana. Kwa hiyo kinachofuatia hivi sasa ni kufanya mazungumzo ya kuangalia ni kwa namna gani ambavyo tutakwenda tena upya katika msimu wa 2023-2024.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tupate mapumziko mafupi, nitarejea. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango, na sasa naungana na Patrick Mvungi. Huyu ni mratibu wa Moi Marathon ambayo inakwenda kufanyika Jumapili hii, itakuwa ni Juni 25. Karibu sana Patrick.
Asante sana.
Kubwa kwanza tujalie hali ya Muhimbili kwa mnaendeleaje?
Hatuko vizuri.
Mpo vizuri?
Kama unavyofahamu tuko vizuri.
Mpo vizuri. Kuelekea katika marathoni hii ikiwa ni mara ya tatu inaenda kufanyika, kubwa kwanza ni lipi ambalo mmeweza kulipanga ili iweze kuwa bora kuliko marathon zilizopita?
Kama ambavyo umesema, mbio yetu itafanyika siku ya Jumapili tarehe 25 katika viwanja vya Muhas pale Muhimbili, na lengo la mbio yetu mwaka huu ni kusaidia walemavu kupata miguu bandia. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba Watanzania wameendelea kutuunga mkono kujisajili, na sasa hivi tunavyozungumza tayari kilomita 5 zimeshakwisha. Tuna kilomita 10 na kilomita 21. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa Watanzania kwamba nafasi bado zipo kwa kilomita 10 na kilomita 21, wajiandikishe. Hii ni mbio kwa ajili ya kugusa maisha ya watu. Kwa hiyo
Utaratibu wa kujiandikisha uko vipi?
Utaratibu wa kujiandikisha, kwa sababu siku zimebaki chache, tumeweka kituo pale Mlimani City, lakini pia tumeweka kituo pale Muhimbili Moi. Ukifika pale tutakuelekeza namna ya kuingia kwenye mfumo kujiandikisha, then tunakupatia kiti yako ambayo ni kama hizi hapa. Tuna medali ambazo zipo za kilomita 5, za kilomita 10 na kilomita 21, lakini tunao t-shirt nzuri ambayo atakayejiandikisha kwa kulipa shilingi 35,000 tutampatia. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tutavitoa kwa wale ambao watashiriki kwenye mbio yetu.
Na je, kuna labda kuna wakimbiaji wakubwa ambao nao pia wanataraji kushiriki katika mbio hizi ama ni wale social runners peke yao?
Mbio yetu ni kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo tumealika wote. Wako wakimbiaji wakubwa ambao tumewapa mialiko, lakini pia wapo wakimbiaji wa kawaida ambao ni social runner wanashiriki. Lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya kusaidia walemavu wapate miguu. Kwa hiyo ni mbio yetu ni kwa ajili ya kusaidia, sio kwa ajili ya mashindano kama zilivyo mbio nyingine.
Kwa yule sasa ambaye anakutazama muda huu kupitia Mshike Mshike Viwanjani, una lipi la kumweleza kuelekea siku ya Jumapili?
Nawaeleza Watanzania kwamba nafasi bado zipo kwenye upande wa kilomita 10 na kilomita 21, wajitokeze kujiandikisha. Tuko Mlimani City, tuko pale Muhimbili, waje wajiandikishe kwa ajili ya kugusa maisha ya Watanzania wenzetu ambao wana changamoto za viungo kwa ajili ya kutembea.
Naam, nikushukuru sana Patrick.
Asante sana.
Naam, huyo ni Patrick Mvungi, ni mratibu wa Moi Marathon ambayo inakwenda kufanyika Jumapili hii Juni 25 ikiwa ni kwa mara ya tatu, na vituo vya kujiandikisha ni Mlimani City kama ambavyo umeweza kumsikia, lakini pia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Wanakaribishwa Muhimbili bila shaka. Naam, shukrani sana. Tukiendelea kutazama Mshike Mshike Viwanjani, mkuu wa wilaya ya Mbeya Beno Malisa amewataka watumishi wa umma kuendelea kufanya mazoezi na kushiriki michezo mbalimbali mahali pa kazi ili kuepuka magonjwa yasiyoambukiza. Malisa ametoa kauli hiyo wakati akifunga bonanza la wafanyakazi wa mikoa 7 kutoka wakala wa barabara TANROADS nyanda za juu kusini, uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine.
Tuna michezo mbalimbali, tumealika wanamichezo wetu hapa, tunadumisha afya. Kila mtu hapa anafanya michezo ile ambayo yeye ana uwezo wa kushiriki ili kuweza kuimarisha afya yake. Kwa haya yote tunatekeleza ili kuweza kudumisha afya zetu, kuepuka magonjwa yaliyo ya kuambukiza yale, ili tuweze kuwa na afya njema na tuweze kuitumikia taifa kwa afya njema na tuweze kuongeza tija katika mafanikio ya taifa hili.
Michezo hii mimi nimefurahia sana kwa sababu kwanza inajenga afya kwa wafanyakazi, lakini inajenga umoja, mshikamano, kwa sababu michezo ni furaha, michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni urafiki. Watu wanapokutana namna hii wanapata marafiki mbalimbali kutoka maeneo mengine. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba next time waboreshe zaidi. Muda huu hautoshi kwa sababu mashindano yanakwenda ni kama siku moja, siku mbili, yaongezwe muda kidogo.
Pamoja na kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia inadumisha upendo na umoja na teamwork kwa taasisi hii na watumishi wake kwa pamoja. Maombi yetu ni kuwa michezo hii isiishie kuwa ya wakala barabarani. Tunazo taasisi nyingi za kiserikali nazo zimejaa watumishi, hivyo tunahimiza na kuona nao wanafanya michezo hii kwa watumishi wao kwa maana ya kudumisha upendo, teamwork na kujenga afya.
Kwa kutambua umuhimu wa mpira wa miguu, Chuo cha Ardhi Tabora kimeandaa mafunzo ya kozi ya awali ya uamuzi wa michezo wa soka kwa wanawake na wanaume, ikiwa ni mkakati wa kuwatafutia fursa mbadala wanafunzi wanaosoma masuala ya ardhi katika chuo hicho. Kozi hiyo ambayo inatambuliwa na shirikisho la soka nchini TFF itaanza kutolewa kwa wanafunzi zaidi ya 100 kwa awamu ya kwanza. Juma Kapipi anakuja na taarifa zaidi.
Hatua hii inatajwa kuufungua ukurasa mpya wa maboresho katika soka kuanzia ngazi ya chini.
Malengo yetu makuu ni kuwatafutia vijana wetu fursa mbadala zaidi ya kozi za kazi zetu za kiardhi, sababu lengo letu lilikuwa tuanze na wanafunzi 100 wa kutoka Chuo cha Ardhi Tabora, lakini mwongozo wa kijamii umetutaka kwamba lazima tushirikishe na wana manispaa ya Tabora.
Sisi tunakupa maarifa. Hayo maarifa ndio yanajenga ujuzi. Usiseme kuwa mimi nimesoma land management, siwezi nikafanya kazi nyingine. Kumbe talenti yako ni uamuzi.
Mwamuzi ndio mwenye mamlaka ya dakika 90 kama mwalimu alivyosema hapa. Sasa basi, kwenye hili jambo Rais Karia amesisitiza kabisa kwamba sasa hivi kamati ya waamuzi tuwe makini namna ya kutafuta waamuzi, na hasa wenye weledi, wenye elimu tosha na waliotoka katika taasisi zinazotambulika.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mafunzo wamekuwa na matarajio makubwa kuhusu kozi hiyo.
Nimeamua leo kujiunga na kozi hii. Lengo langu kubwa hasa ni kuwa mwamuzi, lakini sio tu mwamuzi, kuwa mwamuzi mwenye weledi, lakini pia kuwa mwamuzi wa kimataifa.
Masa fulani, na itakuwa faida kwetu kwa sababu kila siku tunapata changamoto ya waamuzi na itatusaidia sana kwa kiasi fulani.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Mashindano ya michezo ya polisi jamii wilaya ya Mbinga yamehitimishwa kwa kuzikutanisha timu za Napoli na Masumuni ambazo zilitinga fainali, na Masumuni wameibuka mabingwa kwa kuwachapa wapinzani wao magoli 2-2. Mawazo Mwaijengo anakuja na taarifa zaidi.
Kupitia mashindano haya iwe chachu ya kuanzisha vikundi vya ulinzi katika vijiji vyetu, vitongoji vyetu, kata, tarafa na wilaya kwa ujumla. Kwa hiyo niwatake vijana tushirikiane na polisi kata wetu huko tuweze kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi.
Dakika 90 zimetamatika bila timu yoyote kuona lango la mwenzake. Matuta ndiyo yameipa ubingwa timu ya Masumuni ambayo imekabidhiwa kombe, fedha taslim, jezi na mpira.
Naweza kusema mashindano yalikuwa magumu na kama unavyoona, na kwa upande wetu kuanzia hatua ya robo finali, nusu finali mpaka finali, mechi zote tunashinda kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo mashindano yalikuwa magumu, kila timu ilijiandaa, lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuchukua mabingwa wa Police Cup 2025.
Kutoka katika viwanja hivi vya CCM hapa halmashauri ya Mbinga mji, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia mshike mshike viwanjani, mimi ni Akida Kilango nikutakie usiku mwema, na hapa ndiyo tamati.